Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ayuha al-ahibba, tutaitazama shubha na maneno ambayo yamesemwa kuhusiana na masala ya kuandama mwezi, ima kuingia kwa mwezi au kutoka kwake. Leo ni masala ambayo yanajulikana kama ittifaqu al-matali' au ikhtilafu al-matali'. Haya masala ya ittifaqu al-matali' na ikhtilafu al-matali', kwa maana je, mwezi utakapokuwa umeandama katika nchi au katika mji, je, kila watu wanakuwa na mwezi wao, kila nchi wanakuwa na mwezi wao, au yani mwezi ukiandama sehemu yoyote ile duniani inawalazimu watu wanaoishi katika miji mingine kufunga au kufungua? Haya ni masala ambayo maulama tangu zamani wametofautiana, na ni masala ambayo maulama wameandika kwenye vitabu vyao kadiman, kwamba kuna maulama ambao wanasema kwamba mwezi ukiandama sehemu yoyote inawalazimu watu wote kufunga au kufungua au kufuata huo mwezi, na kuna wale ambao wanasema hapana, likulli baladin ru'yatuhum, kila watu wana mwandamo wao, kila watu wana mwezi wao. Kwa haya ni masala, na mimi sitaki nizungumzie hii khilafu kwa sababu ipo tangu zamani katika Waislamu watakaoona kwamba mwezi ukiandama sehemu yoyote wanafunga, wallah, na wale ambao wataona kwamba kila nchi au kila watu wanakuwa na mwezi wao kutokana na mtazamo wa nchi yao, ya wallah, watu wanawafuata wanavyuoni kutokana na vile walivyofahamu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na ile khilafu iliyotokea tangu zamani. Hapa shubha ambayo nataka nitaje, ambao tumeweka majlisi hii kwa lengo, kwa ajili yake, ni masala mazima ya mwezi wa mwaka huu, mwaka 1446 ambao ni sawa na mwaka 2025. Kwa wale ambao waliswali Idi siku ya Jumapili na wengine wakaswali Idi siku ya Jumatatu, alisa kadhalikum? Naam. Yani wale waliotangulia waliswali Idi siku ya Jumapili na wale walioswali baadaye waliswali Idi siku ya ngani, siku ya nini? Siku ya Jumatatu. Sasa wamejitokeza watu na kusema kwamba wale waliofungua kabla, yani waliofungua Ramadhani siku ya Jumapili wanatakiwa hiyo siku wailipe. Kwa nini? Yani wametaja sababu mbalimbali, lakini nyingine sio za msingi. Yani baadhi ya mambo ambayo wamesema hayana msingi, ya kusema sijui Saudia imepotosha, sijui kadha na kadha, sijui mawahabi. Mambo ya kwamba sijui mawahabi hayo hayana nafasi, kwa sababu wale waliofungua mwanzo wamefungua kwa kutazama kwamba kuna kauli za maulama na kuna adila ambazo zimetegemewa na maulama kwamba yani mwezi ukiandama sehemu yoyote watu wanafunga au wanafungua au wanawafikiana nao katika nini, katika huo mwezi waliouona. Na kuna wengine ambao wamesema kwamba kila mji na kila nchi inakuwa na mwezi wao.
Hilo ndilo ambalo limewasababisha hawa wakatangulia kufunga na hawa wakatangulia kufungua, na vile vile hawa wakatangulia kufungua na hawa wakachelewa kufungua. Hiyo ndiyo sababu, hakuna sababu nyingine. Hiyo ndio sababu ya msingi. Ama kuanza kutuhumiana, haya ni maneno ambayo la mahalla lahu min al-i'rab, ni tuhuma ambazo yani zimesimamia katika dalili dhaifu au propaganda au uongo. Tumeelewana aiyo alahibba? Nimeeleweka vizuri mashekhe? Tayib. Sasa msingi wa shubuha yao wanadai kwamba watu wa falaki, watu wa ilmu ya anga na ilmu ya falaki ambao wamesomea mambo ya anga wa ila dhalika, kuzaliwa mwezi, wanadai kwamba mwezi wa mwaka huu wa Ramadhani, wa kutoka Ramadhani kuingia Shawwali, hakukuwa na uwezekano wa kuweza kuonekana siku ya Jumamosi. Tumeelewana vizuri? Yani hakukuwa na uwezekano, kwa maana walitangaza mapema watu wa falaki, wa ilmu al-falak, kwamba mwaka huu mwezi huu wa Shawwali hakuna uwezekano wa kuweza kuonekana, kwa sababu mwezi utakuwa imma haujazaliwa au utakuwa umezaliwa hauna muda mrefu. Kwa hiyo tokea kuzaliwa na kuzama jua kuna masaa kidogo ambapo mwezi huu utakuwa hauwezi kuonekana kwa macho au kwa vifaa.
Wataalamu wengi wa masuala ya mwezi, yani wanajimu au wanafalaki, waliopo katika nchi za Ghuba ya Uarabuni na duniani kote, wamesisitiza kwamba hakukuwepo uwezekano wa namna yoyote ile wa kuonekana mwezi katika siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, hata kama ingekuwa kutafuta mwezi huo ni kwa kutumia darubini kama vile telescope.
Nimeeleweka vizuri hapo? Kwa hiyo wao wakawa wamedai hivyo watu wa ilmu al-falaki kwamba uwezekano wa kuona mwezi siku ya Jumamosi haupo. Sasa hapa swala linakuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mwezi unaonekana lini? Mtume akatuambia mwezi tuutazame tarehe 29. Kwa hiyo katika miezi yote 12 inapokuwa imefika tarehe 29, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuutazame mwezi. Mwezi utakapokuwa umeonekana, kwa maana kesho yake tunahesabu kwamba umeingia mwezi mwingine. Kama itakuwa ni Ramadhani, imeingia Shawwal. Kama itakuwa ni Shaaban, imeingia nini? Ramadhani. Na wakati huo kuna watu wa falaki wanatuambia, jamani, mwezi huu wa Ramadhani wa mwaka 1446 sawa na mwaka 2025, huu mwezi wa Ramadhani tuliokuwa nao kwa ajili ya kuingia Shawwali, yani kuzaliwa mwezi wa Shawwali, mwezi huu hautoonekana siku ya Jumamosi kwa sababu utakuwa uwezekano wa kuonekana haupo. Sasa tunaulizana swali, je, maneno ya hawa wanachuoni wa anga hawa watabiri hawa wanachuoni wa anga hawa wanachuoni wa ilmu al-falaki, hivi hii ilmu ni yaqiniyan au ni dhanniya? Yani imejengewa katika yaqini au imejengewa katika nini? Katika dhanni. Aljawab, haijengewa katika yaqini, ni elimu ambayo imejengewa katika nini? Katika dhanni. Kwa nini ambayo inatawaja hapa? Tuna muongozo wa Mtume kwamba tarehe 29 mutazame mwezi, na tuna ilmu al-falaki inasema mwezi siku ya Jumamosi hautaonekana. Sasa je, hiyo Jumamosi tunautazama mwezi, nataharra ru'yat al-hilal au la nataharraha? Je, tutaenda kutazama mwezi kama alivyosema Mtume kwamba 29 mkautazame, au tuchukue ilmu ya watu wa falaki kwamba jamani, hata mkitazama mwezi hautaonekana? Sasa mnasemaje ayuha alahibba, tunaenda kutazama au hatuwezi kutazama? ايش الجواب؟
Aljawabu kwamba tunaenda kutazama, tunafuata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tarehe 29 tunaangalia mwezi. Kwa hiyo sasa tumeenda kutazama mwezi, ima kwa kutumia macho au kwa kutumia macho na vifaa, kwa kutaka msaada katika vile vifaa. Tulipoutamaza, tulipofuatilia mwezi, mara mwezi huo tumeuona. Na wakati ilmu al-falak inasemaje? Mwezi huu kwa kuingia Shawwal hamtouona, na sisi mwezi tumeuona yaqinan kwa vifaa ambavyo huwa tunavitumia kila mwaka. Na maulama wa sasa wanasema kwamba inafaa kutafuta mwezi kupitia vifaa, inafaa kutumia vifaa kuangalia mwezi. Sasa mwezi tumeangalia, tumeuona. Sasa kesho tunafungua au hatufungui? Sasa hapo ndipo ambapo sasa yani watu wa falak kwamba wao wamejengea elimu yao katika dhaniyat, sisi tukiuona mwezi tunaufanyia kazi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sumu liruyatihi wa aftiru limadha ruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona. Waqad raainaha, na sisi hilali au waqad raainahu, sisi hilali shahr Ramadhan tumeuona mwezi. Kwa tumeuona sisi tunafunga au tuna nini au tunafungua. Nadhani tumeeleweka vizuri hapo. Nimeeleweka vizuri mashaka wangu? Mafhumu? Naam, hadhi hiya. Ama swala la kwamba uwezekano wa kutoonekana, hili ni swala ambalo ni dhania, sio yakinia, na ndio maana tumeuona. Lakini kama hatujauona tutasema ah, kweli wana wamesema kweli kwamba uwezekani kuonekana, lakini tukiuona ina maana wao katika elimu yao kuna mapungufu, kwa sababu elimu yao ya falak ni ijtihadia, si kwamba inakuwa ni yakinia, kwamba ni maqtu'un bihi. Na ndio maana sisi katika masala ya kuingia mwezi na kutoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam na maulama wameelezea kwamba sisi hatufati hesabu za ilmu ya falak. Sisi tunategemea kuuona mwezi kuingia na nini na kutoka. Huu ndio msimamo wetu na ndiyo maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili katika hilo jawabu la kwamba jamani, mlipe hiyo siku hamjauona mwezi, wao wanasema kwamba Saudia imepotosha, Saudi Arabia imewapotosha Waislamu na kuwafunguza Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na sisi tunauliza swali, mbona mnatuambia kwamba Saudia imepotosha? Kwani mwezi kwa wale waliofungua siku ya Jumapili walichukua taarifa Saudia tu, au ni kwamba mwezi umeonekana katika maeneo mbalimbali? Kwa nini mnatuambia kwamba Saudia imepotosha? Na Saudia ina tabia ya kuwa inapotosha katika ile miezi ya kiibada, mwezi wa Ramadhan na mwezi wa Dhulhijja, inakuwa inapotosha potosha ili ipate faida gani Saudia? Yaani wao wanapotosha ili wapate faida gani? Yaani kwa maana ili watu watakaokuwa wamesimama Arafa katika siku ambayo sio Arafa, au watu waingie katika Ramadhani wafunge Ramadhani katika siku ambayo sio Ramadhani, yani faida ni faida gani wanaoipata Saudi Arabia? Haya ni mambo ambayo nimesema kwamba haya hatuna haja ya kuyajibu kwa sababu ni chuki binafsi juu ya kuichukia Saudia, kwa sababu ndani yake, ndani ya Saudia wanafuata da'wa tauhid, wanafuata da'wa ya tauhid, wanafuata da'wa ya sunna, wanafuata manhaj as-salaf, hata kama hawana ukamilifu 100% lakini kwa kweli ni nchi ambayo katika kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala inazidi nchi nyingine. Ni bora katika kufuata kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume kuliko maeneo mengine katika nchi za hapa duniani. Sasa Saudi Arabia si nchi pekee ambayo imeona mwezi. Mwezi umeonekana Qatar. Qatar wametangaza kwamba wameona mwezi. Sawa? Kuwait wametangaza wameona mwezi. Yemen wametangaza kwamba wameona mwezi. Sudani wametangaza kwamba wameona mwezi. Bahrain wametangaza kwamba wameona mwezi. Imarati, Lebanoni, Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Indonesia. Kuna nchi nyingi sana duniani ambazo zimetangaza kwamba zimeona mwezi. Kuna bwana mmoja anaitwa Faridi. Kuna bwana mmoja anaitwa Faridi. Yeye anasema kwamba alikuwa anafuatilia. Yaani wakati Saudia wanatazama mwezi katika vile vituo vyao vya kutazama mwezi katika vituo vya Sudairi na vinginevyo, yeye alikuwa anawafuatilia. Alikuwa anawafuatilia, wanasema uongo kwamba mwezi umeonekana wakati si kweli, na wengine wamesema uongo hadi ya kuwa ni watu wazima. Anasema huyo Faridi Sheikh. Kwa hiyo anatutaka sisi ambao tumetangulia kufungua kwamba hiyo siku tuilipe, kwa sababu wale Sudairi na kadha na kadha wale walikuwa wanatazama kina Mut'ib na kina Al-Hudhairi kwamba wao wamesema uongo.
Kwa sababu mimi nilikuwa ninafuatilia mpaka wale ambao waliokuwa wanautizama ule mwezi alafu wanatoa taarifa za uongo pale, mimi nilikuwa nawafuatilia.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Na kama kuna clip mtu atamtizama yule kijana wa Kiarabu pale, yule kijana wa Kiarabu pale alivyokuwa akizungumza, anaitwa Mut'ibu yule ambaye alikuwa mmoja alikuwa kwa eneo la Sudair na mmoja alikuwa kwa eneo la Tumair.
Ndio. Naam. Naam.
Tumair alikuwa kwa yule Abdallah Al-Khudairi.
Ndio. Naam.
Abdallah Al-Khudairi ni mtu mzima anakaribia miaka 70, lakini anatoa taarifa za uongo kabisa.
Ndio. Mtihani.
Wanatoa taarifa kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha. Yaani Mwenyezi Mungu ajalie hapa ametanda wingu, kwa maana ya kutanda wingu. Lakini bado anasema pale pana umwanya kidogo, ule pale, ule pale, ule pale uko wapi?
Ndio.
Yule mwenzio anatizama ule Mut'ib anasema sasa hivi saa 12 na dakika 12, 12 dakika.
Naam.
Sasa 12 dakika wakati jua limezama na dakika 11.
Mtihani.
Sasa hii 12 yani dakika moja imekutosha wewe kuona mwezi. Yani ni maneno ya uongo kabisa. Inasikitisha. Alafu masikitiko makubwa kwa ndugu zetu Waislamu, hawafuatilii, wanadhania watu wameuona mwezi.
Ndio. Kumbe si kweli.
Hawaofuata mataifa wao. Yani sharti ni uonekano mwezi.
Naam.
Hakuna mwezi. Yani tumesema sisi toka mwanzo kwa mwezi hakuna, lakini hawa jamaa watalazimisha.
Ndio, ndio.
Ijapokuwa mwezi umezaliwa yani saa 8 kasoro dakika 2.
Naam.
Yani una masaa mangapi? Masaa 3 na kidogo, unaonekana wapi?
Ndio, ndio. Ndio.
Yani katika historia za ulimwengu ni kuonekana kwa jicho lazima ifike kwenye wastani karibu masaa 17, 18 huko ndio uonekane kwa jicho.
Ndio. Ndio.
Leo masaa 3 wanasema ile idhaa yake, yani illumination yake ile ni ndogo, 0 point kale, yani ndogo sana.
Ndio, ndio. Ndogo sana.
Na rekodi ndogo yao inatakiwa iwe ni 1.5. Hiyo ndo rekodi ndogo yao. Sio umenifahamu?
Asili imefika zero.
Yake ile ndo kwanza iko kwenye 0 point, wengine wanasema ni 0.05.
Naam.
Yani ni ndogo sana, haiwezekani kabisa. Na ndio maana si kwa kamera, mwaka jana tuliona walilazimisha kuipiga kwa kamera ile CCD kamera ambayo ina haioni kwa maana ya kuona, lakini inapiga picha nyingi alafu inazigandisha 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 mpaka inatengeneza kama kitu kama mwezi.
Naam. Okay. Inakuwa. Ndio.
Basi mwaka huu haikuwezekana kabisa kabisa. Sijui umenifahamu?
Mtihani.
Kwa hiyo kwa kweli nasikitisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam, nafahamu.
Natoa wito kwa ndugu zetu, watoto wetu waliokula jana, basi wailipe hii siku shar'an. Wamekula siku ambayo wameburuzwa, kwa hiyo wailipe hii siku.
Na sisi tunamuuliza swali kwamba tuwachane na mwezi wa Saudia pia. Je, Kuwait ulifuatilia? Vile vituo vya Kuwait ulifuatilia bwana Faridi? Je, ulifuatilia Qatar? Je, ulifuatilia Bahrain? Je, ulifuatilia Al-Yaman? Je, ulifuatilia Imarati? Kwa nini umeiganda Saudia Sheikh wangu? Mbona wewe Saudia Saudia? Kwa nini hujaifuatilia pia Kuwait? Kwa sababu na Kuwait wametangaza kwamba wameuona, au na wao wamepotoshwa na Saudia. Al-Yaman, na tujue kwamba Saudia wao, yani msimamo wao na wanachuoni wa Saudi Arabia wanaona kwamba likulli baladin ru'yatuhum, kwamba kila mji na kila nchi ina mwezi wao. Ndivyo wanavyoona Saudia. Yani Saudia hawaamini kama sisi kwamba mwezi ukionekana sehemu yoyote kwamba watu wafungue. Wao Saudia wanaona kwamba wao wana mwezi wao, na hizi nchi zote tulizozitaja, Kuwait, Qatar, Yemen, Bahraini, Imarati, Lebanuni, wote hao wanaona kwamba kila nchi ina nini? Kila nchi ina mwezi wao. Ndivyo wanavyoona. Kwa hiyo wao si kwamba kuna nchi fulani iliifuata nchi nyingine, la, bali kila mmoja aliyehesabu kwamba kesho ni yaumul Eid, yani siku ya Jumapili, kutokana na mtazamo vile ambavyo waliona nchi yao. Kwa sasa tunamuuliza bwana Faridi kwamba ukisema kwamba uliwafuatilia Saudia wanapotosha, je, Lebanuni uliwafuatilia? Kwa nini hujawafuatilia Lebanuni? Kwa nini hujawafuatilia Yemen, Kuwait, Qatar?
Ina maana ni kuonyesha kwamba wewe una chuki na Saudi Arabia. Naona kwa hiyo masala ya kusema kwamba yani nimeifuatilia Saudi wamewapotosha, wale waliofungua siku ya Jumapili mwaka huu, mwaka wa 1446, wale waliofungua mwaka huu katika Ramadhani wakatangulia wakafungua siku ya Jumapili, wao yani kufungua kwao ni kwa sababu wanaona kwamba mwezi ukiandama sehemu yoyote duniani kwamba wanaingia katika mwezi na wanatoka katika mwezi mwingine uliotoka. Ima wanaingia katika mwezi mwingine au wanatoka katika mwezi uliopita, kwa kutazama muandamo wa sehemu yoyote duniani, sawa sawa, iwe ni Saudi Arabia, iwe ni Kuwaiti, iwe ni Omani, iwe ni wapi, popote pale. Hii ndio umda ya kutangulia kwao kufunga au kutangulia kwao kufungua. Hiyo ndio umda, sio jambo jingine. Ama masala ya kudai kwamba si mawahabi si kadha kadha, masala ya mwezi kutangulia kufunga na kuchelewa kufunga, haya masala hayafungamani na uwahabi na kutokuwepo uwahabi. Hii ni khilafu ya tangu zamani, ipo kabla ya kuwepo huo uwahabi ambao mnautaja. Ni khilafu ipo tangu zamani. Sasa mnapokuwa mnasema kwamba swali kadha na kadha, watu wanawashangaa kwa sababu nyie mmevaa kofia za usomi kwamba nyie ni wasomi. Na haya mambo anapenda kuyasema nani? Khalifa Hamisi, kwamba ayyuhal wahabi tanabba. Hapana, haya masala hayafungamani na masala ya wahabi. Hata Khalifa Hamisi amezungumzia Saudi Arabia, lakini hajaizungumzia Kuwait. Yaani wengi ambao wamezungumza, naona ambao ili swala wamelivalia kofia na kulivalia kwamba lazima walizungumze na kulizungumza kwa ukali zaidi na kwa hisia zaidi ni Khalifa Hamisi na Faridi. Na Faridi hili swala kalinasibisha na Uwahabi, na wakati hii ni khilafu ipo zamani, ukilisoma kwenye vitabu unalikuta lipo. Masala ikhtilafu al-matali' na ittifaqu al-matali' ni masala yapo tangu zamani kwenye vitabu vya maulama. Alafu yeye anakuja kwa sababu imma hajisomei au kwa sababu ya kutaka kuwapotosha watu, anasema kwamba linafungamana na Uwahabi. Hili swala halifungamani na masala ya nini? Ya Uwahabi, uwepo wa Uwahabi na kutokuwepo nini? Uwahabi. Nadhani tumeelewana mashaka wangu. Hili ni swala la ambalo nilitaka nilibainishe katika majlisi hii ya leo. Tumeelewana mashaka wangu, ni swala ambalo nimetaka nilibainishe, na kuna mambo mbalimbali ambayo wamesema kuhusiana na masala ya Saudi Arabia, lakini hiyo ni katika ule mlango wa upotoshaji na ni katika mlango pia wa chuki dhidi ya Saudi Arabia. Lakini swala ni kama tulivyolisema kwamba masala haya ni masala ni khilafu ya tangu zamani, kwamba waliotangulia wamepatia na waliokuja baadaye pia wamepatia, na wote umda wao ni zile khilafu, ni maneno ya wanavioni kwamba ima mtu anaweza akakubali akafanyia kazi mwezi ambao unaandama kila eneo, au akafata mwezi ambao unaandama katika nchi aliyopo.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.